Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watu watano wamepoteza maisha na wengine 11 wamejeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku huu eneo la Magereza nje kidogo ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 usiku ikihusisha magari mawili ya abiria ambayo yanafanya safari zake kati ya mji wa Bariadi na mji wa Lamadi wilayani Busega. Akizungumza na vyombo vya habari, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Bariadi Emmanuel Constantine amethibitisha kupokea baadhi ya majeruhi pamoja na miili ya marehemu, huku baadhi ya majeruhi wakiwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu, ambapo mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali hiyo amethibitisha kuwapokea majeruhi wanane na kuwapa rufaa kuelekea katika hospitali ya kanda ya Bugando jijini Mwanza.
Ya leo majira ya saa 2:30 usiku nathibitisha kupokea majeruhi wanne, ambapo mmoja ni wa kiume na watatu ni wa kike. Katika hao majeruhi walio ambao ni majeruhi wamepata majeraha kwenye mgongo, lakini pia wameweza kuumia kwenye miguu. Lakini pia sambamba na hayo tumeweza kupokea miili ya marehemu wanne, ambapo wawili ni wa kike na wawili ni wa kiume. Hali zao majeruhi zinazidi kuimarika.
Kwa ajali iliyotokea tumepata taarifa hapa kwetu ilikuwa yapata saa 2:30 kwamba kuna ajali imetokea maeneo ya Magereza. Kwa hiyo tulipopata hiyo taarifa tukaorganize timu yetu kwa ajili ya kutoa huduma kwa majeruhi. Na baada ya kama dakika 5 tu 10 tukawa tumepata majeruhi ambao idadi yao ilikuwa ni 8. Kwa maana wanawake walikuwa 5 na wanaume 3. Lakini majeruhi yao walikuwa na majeraha katika maeneo tofauti tofauti. Kuna baadhi wameumia kichwa, kuna wengine wamevunjika miguu na mikono. Yes. Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza ni kutoa ile huduma ya kwanza, kwanza kuwatoa katika hali ya dharura na kuwaweka katika hali ya utayari wengine kwa kupata matibabu zaidi katika hospitali ya kanda ya Bugando kwa ajili ya vipimo kama CT scan, lakini kwa wale waliovunjika kuweza kufanyiwa matibabu zaidi ya mifupa. Kati ya hao majeruhi 8 waliopokea, baada ya muda mfupi kuna mmoja ndo aliyefariki ambaye ni mwanamke karibu kwa miaka kati ya 35 40. Wagonjwa wote 7 waliobaki, na maana wote tunawapa rufaa kwa sababu wengi wameumia kichwa na wachache kama wawili watatu ndio wameumia miguu, wamevunjika miguu.
Miongoni mwa majeruhi wa ajali hiyo wameeleza kuwa chanzo cha ajali ni mwendo kasi.
Tumekuja basi, lakini kimsingi mwendo ulikuwa mkubwa wa dereva, sijui alikuwa anawahi abiria wa Jumanne leo huko. Tumefika hapa Magereza, alafu taa ya gari letu haikuwa kali, zilikuwa zinafifia. Maana yake hakuona kama nini kinakuja kwa mbele, na yule wa mbele pia naye hakujali huyu mwenzake, kwa wakagongana uso kwa uso.
Dereva aliyekuwa akiendesha miongoni mwa gari lililopata ajali naye ameelezea ajali hiyo namna ilivyotokea.
Huyo mwenzangu yule tulikuwa tuna overtake naye alikuwa anatoka Bariadi, nikaona gari imemshinda anakuja upande wangu, mimi nilikuwa natokea Lamadi. Sasa nikajiuliza huyu gari imemshinda, nikaanza kumkwepa sasa. Kumkwepa, yani sijui hata nimemparamieje sasa. Maana imefika sehemu nikapaniki. Kwa tunapishana. Akajaa upande wangu kule nilikokuwa. Unaona, nimeiona gari imeyumba.
Sasa nikajiuliza huyu vipi anakwepa kitu? Yani wala hata mimi sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kabisa huyo bwana anatulia eneo lile la kwangu kule. Si nikaanza kumkwepa sasa. Kumkwepa sijajua sasa ni labda tena maana ilibidi ni mkwepa ambako alikuwa amenifuata upande wangu niende kule upande wake kule.
Nyuma yangu ni gari aina ya Toyota Wish, miongoni mwa magari mawili yaliyogongana leo eneo la Magereza mjini Bariadi. Ajali hii inatokea ikiwa ni siku 12 baada ya kutokea kwa ajali nyingine eneo la Luguru ikihusisha gari la aina hii hii, na ajali hii inakamilisha ajali tatu ndani ya kipindi cha miezi 6, ikiwa ajali ya kwanza ilisababisha kifo cha mtu mmoja. Ilitokea ajali nyingine Juni 30 katika eneo la Luguru, hiyo ikiondoka na uhai wa watu watano, huku ajali hii ikisadikiwa kuwa na majeruhi pamoja na vifo. Kutokea eneo la ajali ni mimi Samira Yusufu wa Mwananchi Digital.